Big shout out to all mothers out there. Wana sacrifice vitu vingi sana kuitwa mama au kuileta furaha katika ulimwengu, kujaza ulimwengu. Wanaume shughuli yetu huwaga inaishaga mapema sana na baadaye kwenye malezi huko, lakini wamama huwa wanariski maisha yao kubeba viumbe tumboni mwao. Lakini pia katika process hiyo ya kushika ujauzito, ujauzito huwa unawaharibu sana kwenye swala zima la muonekano. Unaweza kumuona huyu hapa ni Rihanna, mrembo kabisa huyu, akiwa huko visiwani Barbados ambapo anasubiria kujifungua. Inatajwa hivyo kwa sababu anatarajia kujifungua hivi karibuni na ameenda huko visiwani Barbados akiwa na mchumba wake Asap Rocky. Ni picha fulani ambazo zimetrendi sana leo hii kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram, likimuonyesha Rihanna akiwa na kula zake koni huko visiwani kwenye maisha ya kawaida kabisa. Picha fulani za kawaida, ukikutana nayo ukasema ni Mwajuma fulani hivi au Fatuma fulani hivi, Veronica fulani hivi wa mtaani, lakini ni star mkubwa sana. Wamama zetu wanapokuwa kwenye hali ya ujauzito, kuna namna lifestyle yao huwa inabadilika kabisa. Yani hata awe nani, anaishi maisha fulani hivi, inawezekana vitu fulani vizuri akawa anavikataa kataka zake udongo tu. Unaweza kaona kama hapa Rihanna amembook mtu kuja kumuuzia koni tu. Amletee koni na koni hizo zipo kwenye toroli. Can you imagine? Yani jamaa fulani hivi inaonekana ni mtu fulani wa mtaani mtaani tu, kamwambia bwana niletee koni, kaletewa koni hapa, anakula zake koni, ana enjoy. Hivyo ndivyo jinsi ambavyo wanawake wanakuwepo siku zote wanapokuwa kwenye ujauzito. Kila mwanamke huwa na namna ambavyo ujauzito unamjia kwenye chapter yake. Wengine wanapenda vitu vizuri, lakini wengine wanapenda vitu vibaya ukiviangalia katika ulimwengu wa kawaida, ila wao kwa upande wao vinawafanya wawe na furaha sana. Niambie wewe kama mwanamke, kipindi cha ujauzito, kama wale ambao wameshapitia stage ya kuwa na ujauzito, kipindi cha ujauzito ulikuwa unapendelea vitu gani vya ajabu ambavyo kwa sasa ukiambiwa uvitumie huwezi kabisa kuvitumia, au lifestyle gani ambayo ulikuwa unaipenda katika kipindi chako cha ujauzito, lakini kwa sasa huwezi ukaishi katika lifestyle hiyo, kama vile ambavyo alivyo kwa sasa hapa Rihanna Fenty, mrembo huyu kutokea nchini Marekani. Bye bye.